Tumewahamishia hapa wafanyabiashara wa soko dogo wa Kariakoo ili kupisha ujenzi unaoendelea. Jitihada mbalimbali zimefanyika na sasa tuna shedi kwenye eneo hilo, lakini zipo changamoto ambazo mmezieleza. Mimi niwaambie nimezipokea na meneja wa Machinga Complex jana nimefanya naye mazungumzo, lakini katoa maelekezo kwa wataalamu wetu kwamba vifaa ambavyo viko kula ambavyo vilikuwa vimesalia vipatikane ili kuja kuweka shedi kwenye maeneo haya yaliyosalia. Kwa hiyo na baada ya mkutano huu nitaendelea kufuatilia. Lakini lingine niwapongeze sana jeshi letu la magereza kwa kazi nzuri walioifanya ya ujenzi wa shedi hii kwa muda mfupi, kwa wakati. Na mimi nitoe agizo, kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa na ujenzi kama hivi hutuchukua muda mrefu, hasa zile process za kuwapata wajenzi. Kwa mkurugenzi, kwa sababu huko hapa gharama zilizotumika kwenye ujenzi wa shedi hizi ni nafuu, rahisi, lakini zimefanyika kwa haraka. Kwa hiyo tuendelee kulitumia jeshi letu la magereza kwenye ujenzi wa aina mbalimbali unaoendelea kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, na hata kwenye ujenzi huu ambao utaendelea kwenye eneo lililobaki. Sasa mmekuja hapa na wafungwa na kazi zilikuwa zinafanyika masaa yote na kulikuwa na usimamizi mzuri sana. Mimi kama mkuu wa wilaya nilifarijika sana. Kwa hiyo hata kwenye eneo ambalo limebaki hawa magereza waendelee kutumiwa sawa sawa, ili tuweze kufanya biashara katika mazingira ambayo ni rafiki na mazuri. Lakini lingine, eneo hili limekuwa na tatizo wakati mwingine wa maji kutoka barabarani. Nimeshatoa maelekezo na manager, nafikiri tutawasiliana na TANROADS ambao wanajenga barabara hii, kuwe na mtaro kuzuia maji kuingia huku, ili soko hili pamoja na shedi tunayoiweka kusiwe na maji ya aina yoyote ndani ya soko. Hilo lifanyike kwa kushirikiana na wahandisi wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini eneo lile la kuingia, kwa sababu soko nalo lazima kuna mizigo mingine lazima ishushwe hapa. Tunaweza ukashusha hapa, lakini nimeelekeza kule chini kuwe na barabara na ikiwezekana lipite greda na vifusi kiasi ili kuondoa yale maji maji. Lakini mama ntilie wanaopika pale, naomba sana maafisa afya wetu, afisa mazingira, kuwe na usimamizi, kwa sababu hata kama tutaweka mfereji, kama tunarusha vitu, tunatupa vitu ovyo ovyo kwenye mfereji ule, ni dhahiri baada ya muda mfupi mfereji ule utakuwa haufai tena. Huku tunapikia watu, ni lazima tulinde afya za watu pia. Lakini yapo mengine ambayo nimeshaongea na jamaa zangu viongozi wa watu wenye ulemavu, nimeongea na kina Malecha, kina Devi, tunataka tubadilishe eneo lote hili la mabanda, muonekano wake sio mzuri. Kwa hiyo michoro tayari imeshapatikana na zoezi hilo ninataka lianze haraka sana. Tunaweza tukaanza kwa awamu, lakini tunataka nalo liwe na sura nzuri, kwa sababu tunaposimamia masuala ya usafi ni pamoja na muonekano aidha wa majengo au mabanda ya biashara. Hatuwezi kusema tunasafisha barabara wakati ukiangalia pembeni macho yanakutana na vitu ambavyo havipendezi. Naamini hilo litafanyika, na mimi kwa sababu nipo nitaendelea kufuatilia kwa karibu. Sasa lingine kubwa ambalo linaambatana na hili na ambalo leo limenifanya nitembelee shughuli za wafanyabiashara kule Machinga Complex ni agizo lililotolewa na Mheshimiwa Rais ambalo sisi wateule wake tumekuwa tukilisimamia kila mara. Sasa leo kwa sababu wafanyabiashara mko hapa, na ninaomba ujumbe wangu uwafikie wanailala wote, sio wa hapa Karume, ninasema wanailala wote, wakiwepo wa Gongo la Mboto, wakiwepo wa Mombasa, wakiwepo Wa Kinyerezi wakiwepo wale nilipata habari jana kwamba wanaondoka Kigilagila na kurudi barabarani, lakini nimeenda hapa Machinga Complex nimepata malalamiko. Juzi nilikuwa Zingiziwa katika kufuatilia yale ambayo tumeyafanya ya kuhakikisha kwamba biashara zinakuwa kwenye maeneo rasmi ambao wafanyabiashara tuliwaelekeza kila mmoja kwamba je, yanatekelezwa. Niseme nilipofika Zingiziwa nilipata malalamiko ya wafanyabiashara wale waliosalia kwenye maeneo rasmi, lakini vivyo hivyo Chanika. Na leo nilikuwa Machinga Complex, nimeanzia kule kwenye floor ya 4 ambako kunauzwa viuatilifu na pembejeo za kilimo. Nimetoka kule nimeenda wingi hii ya pili ng'ambo ya barabara ambapo wapo wafanyabiashara ndogo ndogo wa machinga waliotoka barabarani ambao nao wanaendesha biashara zao kule, nao wamenieleza wapo wenzao wanarudi barabarani. Sasa napenda nitumie mkutano huu, narudia, napenda nitumie mkutano huu kuwaasa wafanyabiashara wote. Narudia, ninapenda nitumie mkutano huu kuwaasa wafanyabiashara wote wale wanaotoka kwenye maeneo rasmi ambayo tumewapanga na kurudi kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Na haya yanafanyika sana kuanzia majira ya saa 9 mpaka saa 4 za usiku, kuacha mara moja. Narudia, kwa sababu tuna sheria za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini tuna sheria za TARURA na TANROADS zinazozuia kufanya biashara pembezoni mwa barabara. Tunaenda kuzitumia kwa usimamizi mkali kuanzia kesho. Na kwa sababu soko hili tumelizindua leo, naomba muambie wafanyabiashara ambao wamepisha ujenzi kwenye soko dogo. Naelezwa wapo ambao wamerudi barabarani, mitaa ya Mkunguni, mtaa wa Tandamti, mtaa wa Pemba, mtaa wa Sikukuu, lakini na mtaa wa Swahili na maeneo mengine yote ambayo sio rasmi, kuanzia kesho asubuhi warudi hapa. Narudia, wale wote ambao tuliwatoa kwenye soko dogo na hata soko kuu ambao wamekuwa wakiuza nyanya, wanauza vyakula, wanauza vitunguu, wanauza mazao mbalimbali ya mashambani, ambao wamerudi barabarani. Na ninaambiwa kuna wengine wanatoka huko wanakuja wanachukua bidhaa wanaenda kule. Kama una pesa ya faini, endelea kubaki kule. Kama una pesa ya faini, endelea kubaki kule. Kwa sababu kama tumefanya zoezi hili tukaelekezana kila mmoja sehemu ya kufanya biashara, wewe unarudi kule, maana unafanya wenzako waliobaki kwenye maeneo yale rasmi wasifanye biashara zao kama tulivyotarajia.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati. Eneo hili ambalo tumelipokea ni zuri na linafikika kiurahisi. Tunashukuru kwa ushirikiano ambao umetuonyesha, ambalo limesimamiwa na kwa muda mfupi na ushirikiano wa Jeshi la Magereza na uongozi wa Machinga Complex. Tunashukuru pia kwa ushirikiano mkubwa waliotuonyesha uongozi wa serikali yetu pamoja na wafanyabiashara wenzetu wa Machinga Complex. Tunapenda kuvishukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika ngazi ya jiji na wilaya, maana tumetolewa katika Kariakoo kwa gharama za serikali na kuletwa kwenye eneo hili kwa usalama na amani. Pia tumepangana kwenye maeneo yetu vizuri bila bugza yoyote wala migogoro. Changamoto: kutokuwa na vimvuli Vitatu kama tulivyoviomba kutoka Kariakoo, pamoja na kuweka kimvuli. Mabati mapya bado ni vichache na mengi yaliyotoka Kariakoo yametoboka, hivyo tunaomba yazibwe, tuwekewe gata. Miundombinu haijakamilika, mfano mitaro, vyoo, zege au kuongeza kifusi kuondoa mtuamo wa maji. Tunahitaji umeme ili eneo letu liwe salama muda wote.